Tayari nilikupa story ikiwa na maelezo kutoka kwa HBABA juu ya wasanii wake wa kiume top 5 ambao wamefanya vizuri kabisa kwa mwaka huu wa 2021, na hii ni kuelekea kwenye kufungafunga mwaka tu, lakini this time tayari hii hapa ni orodha yake sasa ambayo imekuja kwa upande wa watoto wa kike ambao wamefanya vizuri kabisa kwa mwaka wa 2021. Kwa yeye mwenyewe haya ni maono yake jamani, tusije tukaanza kumwattack sana na vitu kama hivyo, na pengine hii ni kutokana na kuto kuwepo kwa tuzo za muziki, inafanya kila mmoja kujaribu kutafuta namna ya kuchanganua vile ambavyo yeye ameona. Sasa top 5 ya kwake HBABA imeanza na namba 1 ambayo ni Official ZUCHU, msanii kutokea katika lebo ya WCB, na of course amedeserve kwa sababu ni moja kati ya watoto wa kike ambao wamefanya ngoma nyingi sana ambazo pia zimekuwa hits. Unapoongelea ngoma kama Sukari, I hope utakuwa unanielewa nazungumzia nini. Amefanya ngoma nyingi sana, lakini pia wakati anatoka na the way ambavyo sasa hivi yupo, hii imeendelea kuwaaminisha watu wengi sana the way ambavyo ana kipaji, kwa sababu wakati anatoka watu wakaona kama mbona sauti fulani kama ya taarabu taarabu, ataweza kweli kupambana na game la Bongo Flava? Lakini this time ameendelea kubadilika, anafanya singeli na vitu vinaendelea kuwa poa kabisa. Kwa hiyo kwa upande wa ZUCHU ni namba 1 ya watoto wa kike ambao wamefanya vizuri kwa mujibu wa HBABA. Namba 2 kwa upande wake amempa Anjella, msanii kutokea lebo ya Konde Music Worldwide. Yes, Anjella pia ni selection nzuri sana kwa sababu ni miongoni mwa watoto wa kike ambao wamechipukia kwa muda mfupi sana. Kwa Konde Gang itakuwa ni mwaka mmoja anaendelea kutimiza sasa hivi tangu ambapo ametambulishwa kama First Lady wa Konde Music Worldwide, na ameendelea kupambana, anafanya ngoma kali. Yes, ana deserve kuwa namba 2 kwa mujibu wa HBABA. Namba 3 imekwenda kwa Official Nandy. Nandy pia amefanya makubwa sana kwa mwaka 2021. Kongole kwake, yani hongera nyingi sana kwake kwa sababu kusimama kama mtoto wa kike kuandaa tamasha lako peke yako and then kualika wasanii wa kiume. Nandy Festival amezunguka mikoa tofauti tofauti kwa mwaka huu wa 2021 mpaka akaja kumalizia Dar, na hii akiwa amewakusanya watoto wengi wa kiume kwenda kumuunga mkono kwenye tamasha lake, which is ilikuwa kubwa sana. Na yeye ukiachilia mbali muziki wake pia umeendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo kwa upande wa HBABA amempa Nandy namba 3. Namba 4 imekwenda kwa Mimi Mars kwa mujibu wa HBABA. Sijui imekuwaje, lakini yes, yeye ameona Mimi Mars ame deserve kwa sababu pia ukiangalia sasa hivi watoto wa kike wengi wamekuwa wakikata tamaa muda mfupi sana, wanaacha muziki na nini, lakini Mimi Mars ameachia ngoma na ameendelea kufanya vizuri licha ya kuwa na mambo mengi sana, mara mtangazaji, mara nini, anatuchanganya. Sawa, lakini namba 5 imekwenda kwa Dayna Nyange. Yeye ndio amefunga dimba kwenye orodha ya top 5 ya watoto wa kike ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa HBABA. Dayna Nyange bwana amefanya vizuri of course, kwa sababu ukiangalia mpaka hivi sasa yeye ndiye mtoto wa kike kutokea nchini Tanzania ambaye anamiliki kolabo kubwa sana. Hii tunaweza tukasema duniani kwa sababu sasa hivi Davido haumuongelei tu katika engo za Nigeria na nini, unaweza kumuongelea duniani kwa sababu tayari ni moja kati ya wasanii wakubwa sana Afrika, wameendelea kufanya vizuri, wana kolabo nyingi za international ambazo ni kubwa, sio kolabo tu international ambazo ni kawaida, kolabo kubwa. Kwa hivyo Dayna Nyange kufanya na Davido ngoma hii itaendelea kumpa mileage kubwa sana, kwa sababu hata itakuwa ni rahisi pia kujitambulisha pale ambapo labda anaenda kwenye matamasha fulani, akipiga tu ngoma yake na Davido lazima iamshe mzee. Sasa mbali na orodha hii hapo, sasa HBABA mwenyewe ameendelea na ujumbe kuandika maelezo juu ya kile ambacho amekitoa, yani baada ya kutoa hii top 5 yake sasa top 5 bora kabisa kwa uimbaji wa kike, ameandika pia na ujumbe ambao unaendelea. Anasema bwana, kiukweli acheni Ukweli utawale. Hawa kwa upande wangu ndio bora, wameupiga mwingi sana. Big up kwenu dada zangu, nyinyi wote kwangu ni bora, nawapenda sana. Ongezeni juhudi, Allah atawasimamia. 2022 hashtag mfike mbali zaidi ya hapo mlipo. Jipigie makofi kama upo hapa, au shabiki wa msanii wako wa kike bora, mpigie makofi pia. Wengine bora kwako, ila mimi nimewaona hawa hapa, na wewe waposti wa kwako. Kwa ushauri wa sanaa, hashtag uimbaji, hashtag uigizaji, hashtag uandishi muziki au filamu, hashtag kucheza sanaa kwa ujumla. Nipigie simu namba hiyo hapo ameweka ni 255 74 28 58 797. Kwa ushauri natoa bure 2022, tuache roho mbaya. Hashtag na kuelekeza namna ya kufanya sanaa yako popote ulipo. Piga simu namba hiyo hapa imeitaja tena, namba ni 255 742 85 87 97. Ongea na HBABA Live, hashtag tuache uchoyo 2022, tuache uchoyo tuwasaidie na wenzetu. HBABA. Hichi ndio kitu ambacho amekiandika HBABA, lakini pia anaendelea kuwaambia watu wenye shida yoyote kwenye tasnia yao, iwe uigizaji, uchezaji, uchoraji, sijui ni nini, sanaa yoyote, uweze kumtafuta. Namba za simu hizo hapo nimekutajia, ama unaweza ukamcheki mwenyewe kwenye page yake ya Instagram pale, ameweka namba zake hizo ambazo atakuwa na washauri wasanii wenzake na vitu kama hivyo. Hebu drop your comment na uniambie kuhusiana na hii listi ambayo ameiweka HBABA ya wasanii watano wa kike bora ambao kwa mwaka 2021 yeye ndio anaona wameumiza sana. Kama utakuwa unapingana naye, basi hebu kwenye comment hapo wewe weka listi yako ya wasanii ambao unaamini hawa ndio watoto wa kike ambao wamefanya vizuri zaidi. Kwa upande wa wanaume alianza na Harmonize, wa pili akawa ni Diamond Platnumz, wa tatu akawa ni Alikiba, wa nne akawa ni Marioo, alafu wa tano akajiweka yeye mwenyewe. Hiyo ndo listi ya wanaume ambao wamefanya vizuri, wasanii wa kiume ambao wamefanya vizuri kwa mwaka 2021. Tuone kwa mwaka 2022 nini kitaenda kutokea. Mimi nikusihi sana usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya TZ Trends Media, lakini pia kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Jina ni hilo hilo tu, TZ Trends Media. Mimi naitwa Mirado, till next time.